Wewe acha ndugu mtangazaji, napitia maisha magumu.
Pole sana. Pole, pole. Pole.
Wewe acha, ni maisha ya kwangu yamekuwa magumu sana. Kwa nini mimi wenzangu mbona hawako hivi? Mimi ndo napitia maisha magumu. Yaani hata kutongozwa nikutana na mwanaume sikutani naye. Yaani nakaa nalia sana, naumia.
Pole. Pole sana. Kwa hiyo
Wananiambia tu labda Mwenyezi Mungu bado hajapenda, ila atatokea tu mtu atakuja na utaishi naye tu bado. Si sasa mimi nakaa nawauliza bado mpaka lini? Mimi mbona sasa hivi nishafika miaka 30, mpaka lini hiyo nisubirie huyo mtu mpaka aje? Wanasema hamna, usijali, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu, utapata tu mwanaume utaishi naye na wewe utakuwa kama wenzako, utakuwa uhangaiki na wewe. Kweli yule mtaalamu akaniangalia akaniambia, wewe dada una matatizo sana.
unaenda kwa mganga.
Tulienda kwa mganga. Akaniambia una matatizo sana, tena matatizo yako makubwa. Yaani wewe nyota yako imechukuliwa imezikwa makaburini. Imezikwa makaburini.
Imezikwa.
Imezikwa yani. Ina maana hata ukipita wewe, hata ukitembea, hata wajae wanaume vipi wanakuona ni wewe sura yako sijui kama la mzee. Yaani ndio maana utongozwi. Yaani una mkosi mbaya sana. Na makaburini kama unavyojua kakaangu, usiku ni kunatisha, mchana tu ukipita lazima unaogopa. Je, hiyo usiku nikakaza moyo. Kasema sawa nitaenda sana nitafanya, nimehangaika sana, sijapata mafanikio. Sawa, ikafika ile jioni kwenye mida saa 7 usiku tukaenda. Kwenda kule nikavua nguo zangu zote yani. Nikabaki kama nilivyozaliwa. Nikalala pale makaburini, nikalala naangalia juu. Kulala pale ndo mganga akawa anafanya fanya dawa zake, huku naogopa natetemeka yani. Ndo akawa ananipaka pale dawa. Nimelala pale, nimelala kuanzia saa 7 ile mpaka saa 8. Sijui imekuwa hivi kwa nini. Bibi ananiambia basi sawa, jitahidi mjukuu wangu, utafanikiwa. Mungu hamtupi mja wake. Utafanikiwa tu na wewe utapata wewe mwanaume, utaishi naye ndani.
Marafiki zako huwa wanakwambia nini zaidi zaidi na zaidi baada ya kuona kwamba unaendelea kuteseka, huna hata mwanaume ambaye anakuja labda anakutongoza au haujawahi kuwasimulia? Kwa sababu uzuri wa marafiki ni kwamba ni kusimulia na siri na siri.
Marafiki zangu nawahadisiaga na wengine wamenioa kwa sababu naomba sana hela. Wakaamua nikimbia, nimebaki na rafiki yangu huyo mmoja ambaye ndo nahangaika naye mpaka leo. Lakini hao wengine wote mimi wamenikimbia, wameniambia nazidi sana kuomba hela. Hata kama ndo sitongozi sio kuwaomba sana hela wao, na wao wana maisha yao wanategemewa. Mimi nikasema basi sawa, niacheni. Huyo mmoja ndo akasema basi mimi nitakufanya, nitakusupport rafiki yangu kwa kila kitu, ipo siku Mungu mwenyewe atakuokoa, atakutoa katika haya matatizo.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na kijamii zaidi, au sio bwana? Tupo na mrembo hapa, tupo na mrembo ambaye ana mkasa mzito. Hakika katika maisha kuna baadhi ya watu wanapitia mambo magumu sana, especially kuna mambo ambayo ni asili, lakini pia kuna mambo ambayo mengine ukiyasikiliza, ukiyatizama au ukisikiliza mtu ambaye anazungumza kwa kile kitu ambacho amekutana nacho, hakika itakuhuzunisha, hakika utapata kujifunza chochote kitu kuhusiana na yeye ambavyo anaweza kusimulia. Sasa leo tupo na dada ambaye ana mkasa mzito. Baada tu ya kusikiliza nikaona sio kesi, kwa nini nisiwasogezee watazamaji wangu wapenzi watazamaji wa Maks Media ambao mara nyingi wamekuwa wakipata story, mikasa na exclusive interview mbalimbali kutoka hapa hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Maks Media. Tupo na mrembo kama unavyomuona, ni dada ambaye ana mkasa mzito. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona sauti ndogo au ndo hujisikii kutuambia chochote ambacho unacho?
Wewe acha tu kakaangu, maana maisha nilopitia ni magumu sana.
Maisha ni magumu.
Ndio.
Okay, sawa. Tunataka tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, lakini pia ni nini ambacho upo nacho unatamani watazamaji wapenzi wa Maks Media waweze kusikia kutoka kwako. Huenda wataweza kuchukua mawili matatu kutoka kwako, lakini pia watajifunza kupitia wewe. Ndio maana umeamua kuwasambazia upendo, licha kwamba ni kitu ambacho kinakuumiza sana, lakini pia kuna baadhi ya watu wanajifunza kupitia wewe. Karibu.
Kwa majina naitwa Mwajuma. Ni mtoto wa tatu katika watoto sita. Mtoto wa kwanza ni kakaangu, wa pili naye ni kakaangu, wa tatu ndo mimi. Walobaki ni wadogo zangu wote wa kike. Yaani katika maisha nimepitia maisha magumu sana.
Pole sana.
Ndio maana hata leo nikasema Sibilia nije niwafahamishe watu wajue kwamba maisha yapo na watu tunapitia. Mimi katika maisha yangu, yani ni mtu ambaye hata nikitembea hapa, yani hata mtu kunisalimia dada za saizi, tunaweza tukatembea labda wanawake watatu wanne, ila wenzangu wanasalimiwa, wanapewa namba, lakini mimi hata sijawahi. Yani mtu tu kunisalimia dada za saizi, basi naomba hata namba tubadilishane namba, hamna. Na watu ambao wanapewa namba, yani hata ukiwaangalia, yani mimi na wao, mimi ni mzuri zaidi yao. Ila mimi natembea nao na wala sijawahi kusikia dada za saizi, dada nini. Yani maisha yangu magumu. Nimepanga chumba lakini mpaka kodi inakuja inanishinda. Nafukuzwa katika nyumba, naenda sehemu nyingine, hivyo hivyo. Yani ndo maisha yangu yamekuwa hivyo. Naomba ndugu zangu saa nyingine hela, ndugu zangu nisaidie, mpaka wanakuja yani wanaongea, dada sasa sisi tushachoka. We mtu gani ambaye wewe kila siku shida ziko kwako wewe tu? Sisi mbona hatujawahi hata siku moja kukuomba? Una matatizo gani dada? Naambia hamna, ndugu zangu nisaidie, ipo siku na mimi nitapata, nitawakumbuka. Haya maisha ni kwa kila mtu. Ndio hivyo tunagombana na ndugu zangu wanaisha, lakini wananisaidia, lakini wanafanyaje, wananisema. Katika wadogo zangu wa kiume wote wawili wameoa, wana wanawake zao pamoja na watoto. Na wa kike wote watatu wameolewa. Kasoro mimi tu katika familia yetu ndo sijafanyaje, sijawahi kupata mwanaume wala kutongozwa. Na hata kama nikitongozwa nikipata mwanaume, nikikutana naye leo, tukikutana kesho simuoni tena. Mpaka najiuliza, mimi na matatizo gani? Na mikosi gani? Mbona wenzangu wanakuwa na wapenzi zao, wanadumu ndani labda miaka miwili, miaka mitatu, lakini mimi hiyo sijawahi. Kutana na leo tu basi, leo tu siku moja hiyo ya kupigii tena, mpaka najiuliza na kasoro gani yani? Najiangalia mimi na kasoro gani? Mbona sina kasoro yoyote? Kwa nini mimi nikipata mwanaume sidumu naye? Kwani na matatizo gani? Najiuliza sana, ila jibu sifanyaje sipati. Napata kazi. Naenda kabisa kazini, naenda nafanya kazi ya kulipwa mwisho wa mwezi, nalipwa labda 150,000. Afu najua sisi wanawake tuna mambo mengi yani. Unakuta hiki una, hiki una. Kwa hiyo nikipiga mahesabu ya 150,000 bado sijalipa kodi, sijanunua labda vitu vya kuweka ndani vyakula, inakuwa haitoshi. Basi katika ile kazi labda nipate hata mtu ambaye wa kunisaidia yani, ananipa hata hela ya kula 5,000 shilingi ngapi, ili mradi maisha yaende, na ile hela nikipata nifanyie mambo yangu mengine, hamna. Yani nafanya kazi mpaka naacha. Sijawahi kutongozwa hata na mtu mmoja. Basi nikawa nikamhadisia rafiki yangu. Rafiki yangu mimi napitia hivi na hivi, mbona maisha kwangu yamekuwa magumu? Mbona wenzangu hawapo kama mimi? Mimi nina shida gani? Rafiki yangu ananiambia hamna, labda tu maisha magumu. Si unajua sasa hivi hali yenyewe sio nzuri. Kwa hiyo vumilia tu, utafanyaje, utafanikiwa. Mimi naambia hamna bwana. Itakuwa mimi nina shida, mimi na matatizo gani? Hata kama maisha magumu. Wangapi mimi natembea nao, wangapi natoka nao? Mbona katika hayo maisha magumu wao wanapata, mimi sipati? Mimi na shida gani? Rafiki yangu ananiambia hamna, hiyo ni hali tu ya kawaida, usijali. Utafanikiwa tu, ipo siku. Sawa. Naongea naye anaisha, naondoka zangu kwangu. Sana kaa ndani najifikiria, yani mpaka unakuta saa nyingine nakaa nalia, hata shimia ile mimi naitafuta, yani sina shimia. Saa nyingine unaweza labda kwa mfano maji sina ndani. Sasa maji sina, mia sina, nafanyaje? Naenda kutekaje hayo maji bila hela? Basi tena nakaa, nikienda kwa shoga yangu ndio hivyo nikimhadisia, yeye akinipa 2000 ndo nakula, nyingine nafanyia mambo yangu mengine. Hivyo hivyo tena nikawapigia ndugu zangu, ndio hivyo wananisema. Mwisho wa siku wananipa tu, watafanyaje, na mimi ndo dada yao, ndo nimekwama, cha kunifanya hawana. Nikaenda siku hiyo kwa rafiki yangu nalia kabisa, machozi yanatoka, naambia rafiki yangu naomba nisaidie. Mimi maisha kwangu naona kama yamenielemea. Haya maisha ambayo naona kwangu mimi tu, kwa wengine siyaoni. Rafiki yangu ananiambia basi bia nikusaidie, kuna sehemu nitakupeleka, labda Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Nikamwambia sawa. Kaambia basi nenda kwako ukalale, kesho ukija tutaenda, nitakupeleka hiyo sehemu. Kaambia sawa. Basi nikarudi zangu nyumbani, nimelala. Asubuhi Mimi niko pale kwake. Tena mpaka mwenyewe alikuwa hajaamka. Wewe mbona hivyo? Nikamwambia mwenzangu mimi hata sijalala tokea jana. Yaani sijalala, usingizi sipati. Naomba fanya jiandaa tuondoke unipeleke ndugu yangu. Akaniambia sawa. Akajiandaa hivyo maliza tukaondoka huko Kibaha huko ndani ndani. Tukafika hadi kule, kufika kule kweli yule mtaalamu akaniangalia akaniambia, wewe dada una matatizo sana.
Unaenda kwa mganga.
Tulienda kwa mganga. Akaniambia una matatizo sana, tena matatizo yako makubwa. Yaani wewe nyota yako imechukuliwa imezikwa makaburini. Imezikwa makaburini.
Imezikwa.
Imezikwa yani. Ina maana hata ukipita wewe, hata ukitembea, hata wajae wanaume vipi wanakuona ni wewe sura yako sijui kama la mzee. Yaani ndio maana utongozwi. Yaani una mkosi mbaya sana. Nikamwambia sasa itakuwaje babangu, naomba nisaidie, maana nami natamani kuwa kama wenzangu. Ukikaa jioni kila mtu anaingia ndani kwake na mume wake, mimi tena ndo nakaa peke yangu. Hata hiyo shimia yenyewe sipati. Akaniambia sawa, usijali nitakusaidia. Ila hapa kuna hela ambayo unatakiwa utoe ndo nianze nini kukutibia. Nikamwambia sawa, nitajie shilingi ngapi? Akaniambia hapa matibabu yako mpaka nikumalize, maana una kazi ngumu na kazi nzito. Kwa hiyo unabidi utoe kama 200,000. Mimi kwanza nikashangaa, 200,000? Mbona nyingi baba yangu, naomba nisaidie, mimi sina hata hela. Yani hapa ninapokuambia sina hata 100, na hata hela kupiga ramli hapa kaniazima tu rafiki yangu kanipa, ndo nimepigia ramli, naomba nisaidie baba yangu. Akasema ni matatizo, kwa sababu matatizo yako mazito, mimi kuchakusaidia ndo hicho. Tafuta hiyo hela njoo nikutibie. Nikamwambia sawa basi. Bia nikafanyaje? Nikajaribu kuomba omba, nikipata nitakuja hapa imradi unitibie, maana na matatizo na mimi natamani kuwa kama wenzangu. Wenzangu wana wanaume zao, wakitembea barabarani mtu anatongozwa, anapewa namba. Mimi hata siku moja sijawahi kufanya hivyo vitu. Akaniambia usijali, wewe nenda tafuta hiyo hela, ukipata wewe njoo. Kweli tukaondoka na rafiki yangu tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa nikawa namlilia rafiki yangu, naomba nisaidie basi, kama una hela naomba niazime hata hiyo laki nyingine, nitapata kuomba hata ndugu zangu akinipa, imradi nifanye hiyo tiba, mimi nishachoka maisha haya, maisha magumu. Rafiki yangu akaniambia sawa, mimi nitakuazima. Mimi nikamwambia sawa, nikaondoka. Kuondoka na tena niende kwa ndugu zangu, niende nikawaombe. Nikawaelezea matatizo yangu, ndugu zangu wakaanza kuongea, unaamini sana mambo ya ushirikina. Kani wewe ulizani kani kutongoza, si Mungu tu labda hajakujalia. Utapata tu huyo mwanaume wako bado hajafanyaje, hajazaliwa. Nikamwambia hapana, hata kama mdogo wangu mboni kaolewa, mdogo wangu mwingine kaolewa, mboni na nyie mmeoa, mimi tu katika familia hii ndo niwe na matatizo? Mimi kani nina shida gani au nina kasoro gani? Mimi nataka tu nijihangaikie nijue mwisho wake. Wakasema sawa, tutakupa hiyo hela. Kweli ndugu zangu wakanipa shilingi 100,000 na yule rafiki yangu alionipa. Kaenda zangu nyumbani nikalala, kesho asubuhi tukadamka, tukaenda zetu kwa mtaalamu. Tukafika kwa mtaalamu, kufika kule akaniambia sawa, ushafanikisha? Nikamwambia eh. Akasema vizuri sana. Sasa hapa inatakiwa wewe ubaki hapa hapa mpaka usiku, twende makaburini ukafanyiwe dawa makaburini. Kwa sababu wewe si umezikwa makaburini, kwenye kaburi ambalo la mtoto. Kwa hiyo twende makaburini huko, kwenye kaburi hilo hilo, tafute la mtoto, ufanyaje? Ndio tukufungue dawa zako, ndio huko tutakufanyia. Nikamwambia sawa. Ndani ya siku 7. Nikamwambia sawa.
Inabidi ukae kwa mganga siku 7.
Ndani ya siku 7. Nikamwambia sawa, sababu mimi sina shida, nikawa sina tena wasiwasi, nitafanyaje sasa? Nitaenda tu na makaburini kama unavyojua kakaangu. Usiku ni kunatisha, mchana tu ukipita lazima unaogopa. Je, hiyo usiku nikakaza moyo. Nikasema sawa, nitaenda sasa, nitafanya, nimehangaika sana, sijapata mafanikio. Sawa, ikafika ile jioni kwenye mida saa 7 usiku tukaenda. Kwenda kule nikavua nguo zangu zote yani, nikabaki kama nilivyozaliwa. Nikalala pale makaburini, nikalala naangalia juu. Kulala pale ndo mganga akawa anafanya fanya dawa zake, huku naogopa natetemeka yani. Ndo akawa ananipaka pale dawa. Nimelala pale, nimelala kuanzia saa 7 ile mpaka saa 8. Nimelala tu pale makaburini. Kamaliza akasema turudi nyumbani. Tukarudi. Turudi tena nikalala pale kwa mganga. Kulala siku ya pili hivyo hivyo. Na siku ya tatu, sasa siku ya tatu akaniambia hivi, kwa sababu ushaka huku ndani ya siku 3, kwa hiyo utakuwa unaenda kwako na kufanyaje? Na kuja huku jioni mradi nikufanyie hiyo dawa tumalizie.
Nikamwambia sawa. Sasa nikawa narudi mwenyewe, nipo zangu kwenye gari. Nimekaa, nikamwona tu mkaka mwenyewe ananiangalia, mimi najiuliza na mkaka ananiangalia nini? Au ndo tayari mambo yangu yashafanikiwa. Yule kaka akaniambia dada mambo, nikamwambia poa, vipi fresh? Unaitwa nani? Nikamtajia jina langu, nikamtajia langu, nikamwambia basi naomba namba yako. Mimi nikasema nashukuru Mungu nimefanikiwa mimi. Kweli nikampa namba yangu. Nilivyompa namba yangu, nikafika sehemu nayofika hapo nikashuka. Kushuka nikajua yule kaka baadaye labda hata anipigia mimi niongee naye nijue, lakini wapi? Yule kaka hakunipigia. Ina maana ile namba alichukua tu kama bosheni, hakunipigia. Kunikaa najiuliza tena, ina maana mimi zile dawa nilizokuwa nafanya bado sijafanikiwa au kwa sababu sijamalizia ndio maana inanitokea hivi. Kwa niangalie kwanza nimalizie, maana mbona sielewi mambo yanazidi kuwa pale pale. Nikalala, kulala tena. Kesho ikafika nikafanya kazi zangu za hapa na pale. Ilipofika jioni nikaenda zangu tena kwa mtaalamu, ni ambayo ni siku ya 4 hiyo. Nilipoenda tena pale akanifanyia dawa vile vile, tumeenda makaburini hivyo hivyo akanifanyia dawa. Nilivyomaliza nikarudi zangu tena jioni nyumbani. Kurudi mara kidogo akaja rafiki yangu. Vipi safi ulienda? Nikamwambia yeye nilienda. Vipi mafanikio? Umeona mafanikio kidogo? Nikamwambia bado. Kwanza naangalia labda nikimaliza hizo dawa itakuwaje? Akamwambia ila yule hana shida, yule mimi amenisaidia sana. Mimi usinione hivi, yani nafanya kwake kila kitu na nafanikiwa. Yani mimi unavyoniona mimi mwenyewe hapa natembea na mwanaume wa mtu lakini ananihudumia kila kitu. Yani yule baba yuko vizuri. Mimi nikamwambia sawa shoga yangu. Sawa, rafiki yangu akaja akaondoka. Alivyoondoka tena mimi nikalala pale nimepumzika. Imefika asubuhi nikafanya kazi yangu, nikaenda tena jioni, ni ambayo siku ya 5 hiyo. Nikaenda tena, tukaenda tena jioni makaburini kule kule. Nikafanyiwa dawa zangu, walivyomaliza akambia tayari sasa hivi tena naondoka, tutaonana kesho. Nikamwambia sawa. Nikarudi zangu nyumbani. Nirudi nyumbani tena kwanza njiani kabla sijafika nyumbani natembea mwenyewe naona tu kaka, na siku nilipendeza mwenyewe. Nilivaa vizuri mwenyewe, nimewaka hatari. Mwenyewe najiona nimependeza bala, napita kwa wanaume labda napita hata nijishaue wapi. Ndo kwanza watu hawana hata habari tena, wameinamia chini hata kuniangalia. Mimi nikasema sijajua, sibia niangalie. Karudi zangu nyumbani mwenyewe, nikaoga zangu, nikalala. Nikaenda kesho asubuhi nilipofika tena kafanya mambo yangu, jioni nikaenda tena. Kwenda tena nikafanya tena hizo dawa tena, ndo ambayo ndo siku ya mwisho namalizia. Siku ya 7. Nilivyomaliza zile dawa tena nikaambiwa anabidi tena nichanjwe. Mradi watu wapate kuniona, nipewe dawa za mvuto, mradi hata nikipita barabarani nipate kuwavuta hao wanaume. Kanichanja chanja pale. Alivyomaliza akaniambia sasa nakupa na hii dawa nyingine utaenda kuoga na nyingine kujifukiza. Nikamwambia sawa. Nikamshukuru pale mganga, nikaondoka zangu nyumbani. Lakini ninapopita njiani nako hivyo hivyo, yani hamna alioniangalia, hamna nini. Jamani, dawa zote nilizofanya mpaka hapa nimemaliza leo hii, mbona mambo kama bado, ndo kwanza naona kama yanazidi. Nikasema nikajipa moyo, labda bado hazijaingia vizuri mwilini. Nikarudi zangu nyumbani. Kurudi zangu nyumbani nimefanya kazi zangu. Nilivyomaliza jioni mwenyewe nikalala. Kulala asubuhi mwenyewe nimeamka, sina hata shilingi 10, sina hata hela ya kula. Sibia niende kwa shoga yangu. Naenda kwa shoga yangu, kufika kule sijamkuta. Kwa sijamkuta tena, nimekaa kaa nimemsubiria, amechelewa kurudi. Nikasema sibia niondoke, nitakuja labda jioni. Nikafungasha nikaenda zangu kwa kakaangu tena kumuomba hela. Kufika kule akaniambia, mdogo wangu mimi sasa nishachoka, maana nimekusaidia sana, yani hata sioni mafanikio yako. Kazi unatafutiwa unafanya siku mbili umeachishwa, mara hiki umeachishwa. Basi mimi nini nimechoka mdogo wangu, utanisamee tu kwa kweli, mimi nishakuchoka. Tafuta kazi ufanye, kama uwezi mtafute hata wewe mwanaume umvute basi ukae naye hata ndani. Mimi nikamwambia kakaangu, mimi sio kwamba sitembei sizunguki, natembea nazunguka, labda saa nyingine nakaa hata ndani nasema kwa nini basi hata hizo sehemu za starehe nikakae kidogo, labda nitampata hata mlevi akanistiri hata kwake, nipikie hata hivi ugali. Lakini wapi, nakaa baa kama nikinunua bia moja, ile bia mpaka inaisha, sijampata mtu wa kunisogezea hiyo bia, Sijapata mtu sijui wa kununulia hata iko chakula. Mpaka narudi nyumbani. Mpaka nakufuata huku kakaangu, mwezio yamenifika. Sio kama sihangaiki, mimi nahangaika, naomba nisaidie. Kakangu ndio hivyo, kunisema yeye ananisema, akimaliza ndo akikupa 5,000 haya. Unarudi tena nyumbani, ile 5,000 unaifanyia maarifa, na unajua ila ukipata 5,000 ukishanunua hiki na hiki inaisha. Ikiisha tena unaanza kujifikiria niende wapi, maana nishachoka kusema na mimi nishakuwa mkubwa. Sasa hivi yani nimekuwa mkubwa ambaye kujitegemea mwenyewe, sio mpaka kutegemewa na mtu, yani nende nikamwombe mtu hela. Nimechoka sasa hivi, haya maisha gani? Ndo nakaa tena nalia. Nikimaliza tena nafuta machozi napumzika. Yani napitia maisha magumu. Maisha magumu sana.
Okay, sawa. Kabla tujamaliza na kabla hujataka tumalizie story yako, nadhani una mambo mengi sana ya kuongea, mambo mengi sana ya kuongea mpenzi mtazamaji. Hakika kuna baadhi ya watu wanapitia mambo mazito, wanapitia mabonde, wanapitia vitu ambavyo ukisikiliza kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini pia mtu ambaye anatamani awe na familia, anatamani aolewe, anatamani awe na mtu wa kubadilishana mawazo mawili matatu. Na maanisha hapa nyinyi ambaye tayari mmeshapata wenza, mmeshakuwa na mpenzi wako, ni kitu gani ambacho huwa mnapata? Ni kitu gani ambacho huwa mnafurahi pindi pale ambapo nakuwa upo na mtu wako? Lakini dada yetu hapa anasema kwamba kuwa na mtu wa karibu, mpenzi wake au mume wake, kupiga naye story mbili tatu hana. Lakini pia sio hivyo tu, ni maswaiba mazito ambayo ameweza kupitia. Kazi akitafuta anafukuzwa, akikaa wiki moja wiki mbili anafukuzwa, au sio bwana, anaambiwa nenda nyumbani, tutaweza kukutafuta tena. Lakini pia kimaisha lazima, kama ambavyo najua kwamba maisha ukiwa peke yako haiwezi kwenda mbele, lazima uwe na mwenzio ambaye aweze ili aweze kukusaidia kukusogeza pale na pale. Unafahamu mwanamke bila mwanaume ni kazi bure, kwamba hawezi kusurvive kwa sababu kuna baadhi ya vitu lazima mwanaume asimame. Dada. Okay, umesema kwamba situation nzima umeisimulia vizuri kabisa, tumekuelewa, lakini pia una miaka mingapi? Kama ukipata una miaka mingapi hujatongozwa na mwanaume, lakini pia hata kama ukitongozwa, nini ambacho unahisi kabisa unatamani kifanyike hivi lakini kinakuwa tofauti?
Kakangu mimi na miaka 30 mpaka sasa, yani tokea miaka yani mpaka naanza kubale mpaka leo ndo maisha yangu hayo. Yani nikipata mwanaume ndo nikutana naye siku moja, siku ya pili arudi tena na wala apigi simu. Hakutafuti wala nini. Yani ile siku moja basi. Mpaka najiuliza na matatizo gani, na kasoro gani? Mbona mimi tukikutana ndani nakuwa najitahidi kufanya kila nachokiweza, ila lakini wapi? Mtu anaondoka. Mpaka najiuliza, Mungu naomba nisaidie, mimi na shida gani katika haya maisha? Nataka nipate mtu wangu wa karibu, yani kama wenzangu hapa majirani zangu na ukana unaongea nao, jioni ikifika kila mtu akirudi na mume wake, kila mtu anaingia ndani, wewe tena unabaki peke yako nje. Mara unakuta mume wake kaja labda kabeba kizawadi, mwanamke ananyanyuka anaenda anampokea mume wake, wanaingia zao ndani. Mimi roho inaniuma, yani na mimi natamani kuwa na maisha yale, kuwa na mtu wangu. Mpaka miaka hii 30 sijawahi kuzaa, sijawahi kupata huo ujauzito.
Okay, sawa, tuachane na ujauzito kwa sababu ujauzito huenda ni kudra za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikubariki ukapata mwenza wako. Kitu kikubwa ni kwamba haupati, hautongozwi. Ni kwamba unasema kwamba nyota labda imefifia na ulishaambiwa na mganga kwamba nyota yako ilizikwa, au sio bwana, na ilizikwa makaburini. Je, ulikutana na watu wa namna gani ambao wanakwambia kwamba nyota imezikwa? Kuna baadhi ya watu ambao wanawahi kukwambia kwamba inatokea kwamba nyota yako labda imezikwa makaburini, au ni huyo tu rafiki yako alikwambia na ukaamini moja kwa moja?
Sio kwamba rafiki yangu huyo ndo aliniambia nikaamini, hapana. Nishawahi kwenda kwa watu wengi kama wawili, na huyo alonipeleka rafiki yangu ni watatu, na wote wananiambia hivyo hivyo. Yaani ni kauli yao moja ndio hiyo hiyo, mimi nimezikwa makaburini, nyota yangu imeenda imewekwa makaburini, imefukiwa.
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na ndugu jamaa na marafiki, labda ndugu zako baada ya kusimulia ile au kuona huolewi, kitu gani huwa wanakwambia zaidi zaidi, kwa sababu wanaona kabisa mtoto wetu labda Uleti mkwe au bibi yako anaona kabisa mjukuu watu unahitaji.
Nikifika nyumbani nikiwahadisia au akiona mimi changamoto nazopitia, wao wananiambia tu labda Mwenyezi Mungu bado hajapenda, ila atatokea tu mtu atakuja na utaishi naye tu bado. Si sasa mimi nakaa nawauliza bado mpaka lini? Mimi mbona sasa hivi nishafika miaka 30, mpaka lini hiyo nisubirie huyo mtu mpaka aje? Wanasema hamna, usijali, Mwenyezi Mungu atakusaidia tu, utapata tu mwanaume utaishi naye na wewe utakuwa kama wenzako, utakuwa uhangaiki na wewe. Wewe acha ndugu mtangazaji, napitia maisha magumu.
Pole sana. Pole, pole.
Wewe acha, ni maisha ya kwangu yamekuwa magumu sana. Kwa nini mimi wenzangu mbona hawako hivi? Mimi ndo napitia maisha magumu. Yaani hata kutongoza nikutana na mwanaume sikutani naye. Yaani nakaa nalia sana, naumia.
Pole. Pole sana. Kwa hiyo wanaume hata ukikutana naye huwezi kufanya chochote zile.
Yaani kukutana naye ndio hivyo, kutongozana naye ndio hivyo, anaweza kukwambia labda nakuhitaji, ukaenda labda kwake, ukaenda kwake kisha kutumia tena ndo akurudi tena. Na mimi sio kwamba nakuwa labda ni mvivu kule napoenda, hamna, namaliza kila kitu nachokijua, lakini kesho hakutafuti tena, ninateseka ndugu mtangazaji.
Okay, sawa. Pale ambapo ulienda kwa mtaalamu, umesema ulienda kupakwa dawa, akakupaka dawa ulikuwa hivi na hivi na hivi. Alikuhakikishia kiasi gani kwamba utakuwa upo tayari?
Mganga yeye aliniambia kwamba nikimaliza zile dawa tu na hizo alizonigea za kuchoma na ambazo
Haya yote ambayo nayazungumza ni kwamba lazima atokee kwenye jamii, lazima watu wakutenge, kwa sababu wanaona kabisa umri unaenda, hakuna dalili yoyote ya kwamba utakuwa na mke, utakuwa na mme, au hauna hata mtoto pembeni, haujaleta chochote, na ukiangalia maisha yako yanakuwa tofauti tofauti. Lakini pia Mwenyezi Mungu bado yupo, anatulinda, anatujalia, lakini pia ni mambo tu ya kibinadamu. Okay, sawa. Uliwahi kumuuliza hata bibi yako, labda ukamuuliza hata ndugu yako tofauti na mama, baba, kuhusiana na hali ambayo ulikuwa unapitia wewe kwamba kwa nini mimi napitia hali ya kama hii? Huenda labda bibi yako ambaye ni mtu mzima, utu uzima, dawa wanasema, ataweza kukuambia chochote.
nisha kumueleza bibi yangu. Bibi yangu akaniambia, mjukuu wangu, jitahidi kuhangaika, utafanikiwa. Tena na watu wengine hao ambao wawili nilosema niloenda ni na mimi kujitibia. Mmoja yeye bibi alikuwa anamjua, ndo akaniambia mimi nikaenda nikajitibia, lakini wapi, sikufanikiwa. Mpaka bibi mwenyewe akashangaa akasema, mbona huyu mtu sisi tunamwamini na tunaendaga na tukifanya mambo yetu tunafanikiwa, mbona hujafanikiwa mjukuu wangu? Kwa nini? Mimi naambia bibi mimi sijui imekuwa hivi kwa nini? Bibi anambia basi sawa, jitahidi mjukuu wangu, utafanikiwa. Mungu amtupi mja wake. Utafanikiwa tu na wewe utapata wewe mwanaume utaishi naye ndani.
Marafiki zako huwa wanakuambia nini zaidi zaidi na zaidi baada ya kuona kwamba unaendelea kuteseka, huna hata mwanaume ambaye anakuja labda anakutongoza au haujawahi kuwasimulia? Kwa sababu uzuri wa marafiki ni kwamba ni kusimuliana siri na siri.
Marafiki zangu nawahadisiaga na wengine wameniona kwa sababu naomba sana hela, wakaamua nikimbia, nimebaki na rafiki yangu huyo mmoja ambaye ndo nahangaika naye mpaka leo. Lakini hao wengine wote mimi wamenikimbia, wameniambia nazidi sana kuomba hela, hata kama ndo sitongozi sio kuwaomba sana hela wao, na wao wana maisha yao wanategemewa. Mimi nikasema basi sawa, niacheni. Huyu mmoja ndo akasema basi mimi nitakufanya, nitakusupport rafiki yangu kwa kila kitu, ipo siku Mungu mwenyewe atakuokoa, atakutoa katika haya matatizo.
Okay. Okay, sawa. Unalilia ndoa na unatamani sana kuwa na mume wako. Hujawahi kuona kwamba au usikiagi au uonagi majirani, marafiki zako wakiachika kwenye ndoa na wewe huku ukiwa unalilia sana ndoa?
Mimi kwa sababu sijawahi kuolewa, kwa hiyo hata kama mtu akinihadisia kwamba ndoa ina shida, ina matatizo, naona kama waongo kwa sababu sijawahi kuingia katika hiyo ndoa. Naomba Mungu tu niingie katika hiyo ndoa nione mwenyewe hayo matatizo. Naona mbona watu wengine wanapata raha, ila wengine wanakuambia ndoa ina changamoto sijui nini. Mimi nakuwa sielewi kwa sababu sijawahi kuishi na mwanaume wala kuolewa. Kwa hiyo naona bora na mimi kwanza nikiingia mule kwenye ile ndoa ndo nijionee mwenyewe, ndo baadaye na mimi nije kusimulia kweli ndoa ina changamoto hii na hii, lakini hivi mimi sijawahi kuingia. Najionea tu kama wale wanaoongea ni waongo, sio wa kweli.
Okay, sawa.
Mpenzi mtazamaji, tutaendelea tena wakati ujao kuhusiana na mkasa wa huyu dada. Ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Ndugu jamaa na marafiki walimshauri hili, lakini pia kuna baadhi ya watu wake wa karibu kabisa ambapo anaishi naye walimwambia nini, lakini pia kuna kitu gani ambacho anakiona katikati kwamba je, amechezewa, kuna mtu yote ambaye anamchezea au kuna nini ambacho kimetokea? Kwa sababu kutokuwa na rafiki wa kiume ni tatizo pia. Je, uliwahi kupitia situation kama ambayo anapitia dada yetu? Comment hapo chini. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa tu neno subscribe kisha alama ya kengele. Una mkasa, una story yoyote, tupigie, namba zetu zinapita hapo chini, tupigie, utatuelekeza sehemu ulipo, utakuja tukupa mkasa kama huu ambaye dada yetu ameweza kutupigia na kutufikishia kwamba jamani, kuna maisha kama ambavyo ulikuwa uamini kwamba kuna baadhi ya watu wanapitia mambo magumu, basi dada yetu naye ni miongoni. Yeye kazi akiomba ndani ya wiki moja, wiki mbili au mwezi anaachishwa, na hakuna sababu maalum kwamba hafanyi kazi, lakini anafanya kazi. Lakini pia akitembea hawezi kutongozwa na mwanaume, hata akiomba namba hawezi kutongozwa na mwanaume au hapendwi kiufupi. Hayo ni mambo mazito, lakini pia yapo katika jamii, au sio bwana? Kama ulikuwa uamini, basi nadhani kuna baadhi ya watu wanayo kama haya ambayo siku ya leo tupo na huyu dada.